Vipi mtazamaji wa EPA TV, leo ni siku nyingine kama jinsi unavyotuona bwana, tupo na moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wanafanya vizuri kwenye industry hii ya hapa kwetu mkoani Kigoma, na si mwingine niko na BIDOBIDO Star ambaye tutakwenda kupiga naye story, tupate mambo mengi zaidi ambayo tutakwenda kujifunza hapa na kujua vitu nyeti kutoka kwake. Vipi hali?
Fresh.
Uko poa?
Poa.
Bwana, naona kwanza unafinya finya kitu hapo mkononi nini?
Hey, kawaida sana ndugu yangu.
Unaangalia nini hapo?
Ah, posti yangu tu, si unajua tena. Kidogo, yeah. Tukiposti kitu huwaga tunataka sometime muda wote tunaenda kuzungukia tuone mapokezi yako vipi.
Na kupitia comment zile.
Yeah.
Bwana, safi sana. Mimi ni wacha nianzie kwanza hapa kwenye swala zima la industry hii hapa kwetu au mziki wa hapa kwetu na hususan ambao unakulenga wewe. Mara ya mwisho tumeona ngoma ya mwisho ambayo umeiachia ni ngoma ambayo inaitwa kama sijakosea ni Eliza. Ya saizi inafanya vizuri pia kwenye mtandao, lakini pia vile vile tumekuona umeshiriki sehemu tofauti tofauti, lakini tuanzie hapa kwa hii nyimbo ya Eliza. Sawa? Toka nyimbo ya Eliza uiachie mpaka hivi hatujaona nyimbo nyingine. Maumivu je, ni makali au vipi?
Niseme kwamba maumivu yalikuwa ni makali, lakini sio licha ya kusema kwamba labda nisiposti kazi nyingine.
Ndio.
But unajua kwenye kuposti kazi nyingine, unajua sisi ambao bado tunajitafuta ni kwamba mimi sina boss bali na watu ambao wananisupport.
Ndio.
Na mimi huwaga nawashukuru sana pia, huwaga nashukuru uwepo wao sana kwa sababu huwaga wananiambia kwamba mdogo wangu tutakusupport pale ambako tukiwa tumepata basi. Tukipata 100%, 50 chukua, 50 tunachukua.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana na mpaka kitu ambacho kinifanya mpaka mimi nichukue muda sana kwa sababu ya walikuwa hawako poa kivile, lakini this time namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yashakaa sawa, nahisi kwamba soon nitaachia kazi nyingine ambayo ndio itakuwa ni nahisi kwamba ni video ya Mwache ile piano yangu, yani before Eliza acoustic au nilipostigi video dance ya ama piano fulani hivi ya Mwache.
Tachia kazi nyingine. Okay.
Kwa ina maana nataka niposti official video ya kwa soon.
Ndio. Okay. Okay, sawa. Na pia tutamani kujua jambo lingine ambalo kidogo limeleta mzozo sana kwenye industry hii ni kwamba umeonekana sana ukishiriki kwenye moja kati ya shughuli ambayo ilifanywa hapo nyuma, ilikuwa inaitwa kama Mr. Right. Yeah. Ulishiriki mle, lakini pia kitu kingine kinachoshangaza ni kwamba hata nyimbo pia iliyopigwa mle wewe ndio umeimba. Hebu tuanzie kwanza hapo kwenye nyimbo. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kuandaa songi kama lile?
Mimi niseme kwamba walinifuata uongozi wa Drama TV wakanifuata kwa sababu ile Mr.
Ndio. Ndio.
Right na Mrs. Right ilikuwa inaandikwa kwa sababu ya Drama TV. Wakanifuata wakasema kwamba unajua tunaandaa kitu chetu na kitanoga sana kama ukitufanyia kazi. Pia tunakukubali. Nikasema basi sio mbaya kama mnanikubali haina shida, mimi nitaandalia kitu kizuri ambacho mtakipenda nyinyi wenyewe. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria kitu kizuri. I think nilifurahi sana ukipokea vizuri kwa sababu mimi nilikuwa nakiandaa nikaamini kwamba ni kizuri, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilivyokiamini ni kizuri basi nao wakakiamini hivyo hivyo. Kwa nikamshukuru Mwenyezi Mungu wakapokea, kwa nikafanya kazi yao kama kuwa support.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini Mr. Right ni mchezo pekee ambao ulikuwa unahusisha swala zima la kwenda kupata mwenza wako. Sawa? Lakini na wewe pia ni moja kati ya washiriki ambao walishiriki. Na bila shaka ulipata mwenza wako pale.
No.
Hujapata?
No.
Jamani, kwa nini sasa?
Yaani mimi katika wa Mr. Right mimi sikukuwepo.
Haukuwepo.
Mimi nitatafutaje mwenza na mimi yupo?
Yupo.
Hey.
Jamani.
Ni naye sasa mimi nitatafutaje mwenza tena au?
Kwa yule wa siku ile kwa wewe.
Yule pale mimi nilifika pale kama nihisi kwamba mimi nimefika pale kama mwalikwa, lakini pia nilifika pale kama walichagua katika wasanii hapa kambini. Ya maana mimi ndo nilikuwa ni nahusika pale kwa sababu ya burudani.
Ndio.
Na mimi ndo ni msanii ambaye niliperform tu. Na mimi ndo nilichaguliwa kuperform tu. Kwa maana niko pale kwa sababu ya burudani. Unajua siku zote katika sherehe yako kama kuna wasanii au kama hakuna burudani mzee, hapa kuna sherehe, tusifichane. Kwa hiyo maana nifika pale kama mwalikwa na pia ni mambo ya burudani mimi ndo nimehusishwa tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini pia kuna mtu wako wa karibu sana ambaye nahisi alishiriki kwenye Mr. Right. Au vipi?
Yeah, yupo.
Bwana, ndoa yake wewe unaionaje mpaka saizi?
Yes, kwamba ipo matatani sema si unajua tena, unajua hakunaga mke ambaye huwaga anapenda kuwa na bi mdogo, si unajua?
Ndio.
Yeah, lakini ileta shida sana kwa upande wa shemeji yangu ya kwamba kuona maana umeenda kuchukua Wa pili imekuwaje hivi na hivi, kwa mambo mengi sana tu.
Ndio.
Kwa akamuelekeza nini na nini, akaelewa. Unajua siku zote mwanamke kama bado umechukua hayo maamuzi kidogo hawezi akaelewa, lakini baada tu ya kumuelewesha, kama anakupenda atakuelewa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa saizi amani amani.
Of course.
Bwana kizazi sana. Na umesema kwamba kuna ngoma ambayo unatakiwa kwenda kuiachia au vipi?
Yeah.
Na hisi ni ya mapenzi na yenyewe.
Video. No, I think hii hapa sio new song but ni video, ni maana ni official video ya nyimbo ambayo nishaga kuiachia ya mapiano. Ya nini ujichoshero kupenda usi. Yeah. So ina maana nishaga post video dance kwa sababu mimi sikupostigi audio, nilipost video dance. Kwa hiyo ina maana ndo nataka ni post official video. After official video sasa ndo nakuja na kitu kingine ambacho ni kipya.
Okay.
Yeah, ambacho itakuwa ni surprise kwa mashabiki zangu.
Bwana.
Yeah.
Sawa bwana. Lakini wewe ni mkali sana kwenye uandishi wa nyimbo za mapenzi au vipi?
Of course.
Bwana sawa. Wewe kwenye mapenzi kitu gani ambacho kinakutachi sana?
Niseme kwamba kwenye utunzi wa mapenzi, unajua mara nyingi sana huwaga naandaa hayo hizo nyimbo nikiwa namaanisha.
Ndio. Okay, okay.
Yeah, nikiwa namaanisha. Ina maana huwaga naandika zile nyimbo nikiwa na feeling kusema kwamba eti namwimbia mtu ambaye nampenda.
Ndio.
Unajua siku zote kuna tofauti wa mtu kuingia studio kurekodi wimbo ambao ni wa kuachwa, aliyakuwa yeye anapendwa, na maana hajaachwa. Na kuna tofauti wa mtu kuingia studio ameachwa kweli.
Ndio.
Yaani atakavyokuwa na rekodi, yani kuna tofauti na yule mwingine ambaye ameingia tu kama kawaida, kama idea nyingine tu.
Okay.
Kwa maana mtu waga anarekodi kwa hisia sana. Ndio maana hata hiyo kwenye mapenzi pia, ukiwa na maisha kwamba namuimbia mtu ambaye nampenda kweli, bro, utaimba nyimbo nzuri sana
Bwana safi sana. Kwa hiyo tuseme kwamba kila kigongo chako ambacho waga unakiachia, yani kwenye uhalisia ni kwamba waga kina ukweli ndani yake.
kwenye mambo ya mapenzi ya kupendwa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo niseme kwamba kwenye haya mambo mengine mengine, I think inaga tu ni okay, sio kila idea ambayo mtu utaimba labda pengine ndo inakuhusu wewe.
Ndio.
Mambo mengine tu unakuwa unaimba labda pengine kwa wale ambao watasikia hiyo ngoma yako wataguswa, kwa sababu sisi waga tunaimba kwa sababu ya jamii ambao wanasikia.
Okay.
Labda nikiimba kwamba au nimeachwa, labda kuna ambaye akikutana na hiyo nyimbo ya kuachwa na labda pengine kaachwa, kwa lazima ataipenda, kitu kama na hicho.
Ndio. Ndio. Okay, safi sana. Labda kuna siku ambayo ushawahi kukaa chini na kufikiria kuandaa kitu kingine ambacho ni cha kitofauti au kwanza na nyimbo za mapenzi?
Ipo tuseme, unajua mimi huwaga napenda surprise sana. Mimi huwaga napenda kuwasurprise sana wanani mashabiki zangu. Kitu surprise ni kitu kizuri sana kwa mashabiki.
Okay.
Unajua kitu ambacho unataka kukifanya kikiwa kwamba sio kigeni, basi usikifanye surprise. Lakini kikiwa ni kigeni, kifanye surprise.
Bwana.
Kwamba mbona Bido hajawahi kufanya hivi, afu leo kafanya hivi, tulikuwa hatutarajii.
Ndio.
Kwa hiyo bora kitu kama ni kipya basi kilete kwa surprise.
Okay.
Yeah.
Yaani kiufupi ni kwamba mashabiki wasikae kwa kumtafakari kwamba Bido ni mtu wa aina hii.
Yeah, that's why nilitoa amapiano, maana kuna baadhi ya watu kwamba walikuwa wanasema oh, Bido nyimbo za mapenzi tu, lakini au amapiano hawezi kufanya hivi na hivi, lakini nikamwambia kwamba siku zote msanii, ukiwa wewe ni msanii, kila beat pita, yani kila muundo. Mimi hadi nani ngoma za asili za Kibeme tunapita humo humo.
Unapita mo.
Tunafanyeje?
Bwana.
Yeah.
Safi sana. Vipi kuhusu collaboration labda?
Kuhusu collaboration, I think nyimbo ambayo itakuwa ni after hii video ya Mwache ni collaboration, but iko private.
Ndio.
Kwa ina maana I think itakuwa ni surprise kwa mashabiki zangu, watasema oh my god, amekuja na hili tena.
Bwana.
Yeah.
Safi sana. Lakini tungetamani kujua Bido, kwenye ulimwengu huu au industry hizi za hapa kwetu nchini Tanzania zimetrend sana na zinafanya vizuri kuliko sehemu za baadhi ya nchi zingine. Wewe ni msanii gani ambaye unapenda sana kumfuatilia?
Mimi huwaga nafuatilia wasanii wote, japokuwa kuna yule pendo.
Yule pendwa.
Mimi huwaga nafuatilia sana kaka Diamond Platnumz. Yeah.
Bwana Simba.
Sana, yeah, na ndio maana sometime kwenye baadhi ya mivalio yangu ya ukinifuatilia tu unajua kwamba ndani yake mna ka Diamond fulani.
Ndio. Na ka Simba.
Yeah, lakini sema mimi huwaga nafuatilia sana. Unajua msanii ukiwa ni msanii ambaye unafuatilia msanii mmoja, na ukiwa ni msanii ambaye labda pengine unajielewa kujua kwamba mimi ni msanii, inatakiwa uwe unafuatilia hata awe upcoming artist, hata awe nani, hata ndo bado ameposti ngoma yake leo, fuatilia. Wewe labda pengine kwenye uimbaji wetu kunaga na uimbaji tofauti. Nitakavyoimba mimi sio kama ndivyo utakavyoimba wewe. Kwa maana maybe wewe ukatoa nyimbo yako wewe, mimi nikifuatilia, huenda labda pengine kuna madini ambayo nikatoa kwako.
Ndio.
Kwa Kwa ndio maana msanii ni mtu ambaye unatakiwa kufuatilia kila hata kina Diamond Platnumz. So labda pengine Diamond waga anakaa hivi kwamba eti anatafuta, lakini kuna muda mwingine sawa, yani kuna watu ambao wametolewa kwa sababu ya kufuatilia wasanii. Hata naye akiwa labda pengine amepata time, naye anakuwa anafuatilia nini wasanii, hata upcoming artists, ngoma ikimfurahisha unakuta ana bless kitu kama na hicho. Kwa hiyo maana msanii lazima uwe unafuatilia wenzako wasanii.
Sawa. Yeah. Na katika kumfuatilia kwako Diamond Platnumz, labda kuna mtu yoyote ambaye labda ishawahi kushtuka na pigo zako akasema, "Mbona kama mtu anaiga kama vile pigo za Mondi?" Kuna mtu ashawahi kushtuka hivyo?
Yani sio kuna mtu, yani kuna watu.
Ndio.
Kwa maana unajua kwamba ni bora mtu kuiga mtu ambaye ni bora mtu kuiga kitu kibora kuliko kuiga kitu ambacho sio kibora.
Ndio.
Ndio maana mtu ukiwa unaiga, kwa sababu kuiga kwanza kitu kibora sio rahisi.
Okay.
Sio rahisi. Unajua mpaka mtu kuiga kitu kibora ina maana naye amefanya kwanza kibora ndio kuja kuiga kitu kibora.
Ndio.
Lakini unajua ukiwa unafanya kitu afu unaiga kitu ambacho ni rahisi sana, watu wachukulia kwamba rahisi tu, kawaida sana. Ya, lakini ukiiga mtu ambaye amekutangulia sio mbaya.
Bwana safi.
Yeah.
Lakini kuna zile kasumba au changamoto ambazo waga zinakuta watu, unasikia kwamba huyu anamwiga mtu fulani, achane naye, eh? So mtu mzuri nini na nini? Hizo changamoto kama hizo zishawahi kukukuta labda?
Zipo, lakini mimi no, mimi siwezi nikafanya kitu kwa kuridhisha watu wengine. Bali mimi unajua kwenye kufanya kitu asilimia nyingi sana ya vitu vyangu mimi huwaga navifanya, watu waga wanaridhika navyo. Kwa hiyo ni wachache sana ambao waga wanavichukia. Kwa hiyo na kuna wengine tu unakuta kwenye comment, unajua sio kila comment ambayo utabelieve kwamba mtu anakuambia kwamba mbovu dogo kalime kwamba ndo amedhamiria, no. But kuna zingine comment ni kwamba ana comment tofauti ili aonekane ni tofauti kwa zile comment. Maana kila comment dogo umeua, dogo unyama hivi na hivi, dogo una kitu na sasa anaona kwamba hakuna comment ambayo inatofautisha zile comment pale. Kwa ana comment vibaya ili sisi tumseme kwamba comment mbaya ni hii hapa.
Okay.
Yeah.
Bwana safi sana. Na labda ikitokea siku moja labda katika kufanya zile pigo zako zile au picha zako zile za idea au mavazi yale unavaa kama vile Mondi nini, ikatokea siku moja mwanetu katokea labda ka comment kitu chako pale, hiyo siku kwako itakuwaje?
Okay. Itakuwa ni siku ambayo ni kubwa sana, pia ni siku ambayo mimi nitajifeel furaha sana. Maana ni kitu ambacho mimi nakitamani sana.
Okay.
Yeah.
Bwana safi sana. Na pia tumalizie na hili, una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia mashabiki zako ambao wanakutazama kwa muda huu?
Mimi niseme kwamba mimi nawapenda sana. Nawapenda sana na I think ukiwa ni shabiki yangu ambao unafuatilia posti zangu, huwaga siwaachi nyuma, huwaga nawaambia kwamba nawapenda sana. Na support yenu kwa mimi, kwangu ni kubwa sana. Na bila nyinyi siwezi. That's why unajua hata akina Diamond Platnumz bila sisi ambao tunafuatilia na sio chochote. Kwa maana ndio maana nasemaga shabiki ni mtu ambaye inatakiwa kumheshimu sana, kwa sababu yeye ndo ananifanya mimi niwe hapa, ananifanya mpaka mimi nafanya vitu vingine vingine. Kwa hiyo nawapenda sana na mzidi kunisupport, ni mengi ambayo nimewaandalia. I love you.
Okay, bwana huyo ni Bidobido Star ambaye tumepiga naye mastori. Nadhani mambo mengi umeyasikia kutoka kwake na sio mimi ambaye niliyaongea, ni yeye mwenyewe. Mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada kwa leo, acha tuishie hapa. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma kamera niko na mwanangu wa nguvu G Director. Asante.